Mimi bahati nzuri pia nilikuwa safarini naenda Dar es Salaam, nimeitwa kule ni wanasuna wa Dar es Salaam, niende nikazungumze nao kwa kero la Sheikh Muhammad Idi. Kwa hiyo ilikuwa niko safari, lakini fika njiani nikaambiwa Sheikh Bahero jana alikuwa bara sita, leo atakuwa Ghuraba. Kwa upenzi wangu naye nikavunja safari, kaa nije nikutane naye ni muone tuwasalimiane, siku nyingi, miaka mingi. Ila katika safari zetu za kidawa Mombasa, tulikuwa na safari ya kwenda Lamu, mwenzangu akaingia mitini. Mimi nikaenda Lamu, fika Lamu nikatoa muhadhara, lakini wale mashehe wa Lamu wakasema sisi Lamu misikiti ni mitatu, sisi tutaruhusu, lakini maswali tuulize sisi mashehe. Wakaona labda itakuwa ni jambo gumu. Wenzangu nilikuwa nao kina Sheikh Abdirogo kabla hajaingia kwenye mambo ya jihad. Haya, nikatoa muhadhara na mada ilikuwa ni kuhusu tafsiri ya Barazanji. Maswali nilitegemea maswali labda ni yale yale ya Barazanji na nini, lakini akaja shekhe mmoja akaniambia, shekhe, si mwakataza bid'a? Ndio. Mbona msahafu huu mwausoma? Na msahafu wa Mtume alikuwa hauna dhuma wala hauna fataha wala hauna kisra wala nukta. Sasa mbona nanyi mwafanya bid'a? Kama niliyomwambia, nikamwambia unao huo msahafu wa Mtume usiokuwa na bid'a unao, ili tukuamini. Haya basi, kutile mbali, hebu tusomee ilikuwa yasomaje hiyo ambayo ilikuwa haina dhuma na fataha. Kimya, naomba usidanganye watu bwana. Allah amesema dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin, hiki ni kitabu hakina shaka. Alafu mpaka mtume aondoka, dhuma na fataha hakuna, itakuwaje? Alafu ambaye alikuwa angepokea dhuma na fataha ni mtume, mtume hayupo, hii dhuma na fataha Mungu kaikubali vipi? Kwa hiyo usidanganye. Akaondoka. Kaja mwingine ananiambia, shekhe, mtume na msikiti bora nani? Je, mwenzangu wasema bora nani wewe? Sasa mimi nasema bora mtume, na nasema hivyo hivyo, na mimi ehe, mtume kapigwa dufu kichwani kwake. Naomba si mtume kichwa ni chake, alikubali nacho msikiti Mungu na ukakubali nao kupigwa dufu. Tuli naambia, alafu anaambia hebu njoo njoo kidogo. Na kwani mtume akiona janaba aingia msikitini? Sema haingii. Bora nani? Akaondoka. Kaja watatu ndio wa mwisho, anasema shekhe, hii kullu bid'a, hii kullu yamaliza kila kitu. Na ndio. Je, nikisema kullul misriyina ulama, nikatumia kullu, yani Wamisri wote ni wanawachuoni, itakuwa sahihi? Naomba angesema mtume hivyo, ingekuwa hivi, wamesema wewe ni uongo. Almuhimu ndugu zangu Waislamu, ndiko tulikotoka na Shekhe Bahero sana katika sehemu nyingi za Mombasa nilikuwa naye, tumefanya dawa. Sheikh Abdurogo alipoingia kwenye jihadi akatutapanyisha. Mwenzangu hakuunga mkono, mimi sikuunga mkono jihadi, tukabakia mbalimbali kwa miaka mingi. Sasa leo niliposikia yupo, basi nimevunja safari ya Dar es Salaam nije kuja kumuona kwa mapenzi yangu na yeye, na tulivyokaa vizuri Mombasa katika masuala ya dawa kama hivi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fik.